Wanawake na maendeleo, wafanye kazi wasonge mbele. Sauti sijui nayo. Okay, hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi ni Danzo. Update yako kila siku. Karibu nikupe ma updates makali. Well. AliKiba aliwahi kusema mapenzi yana run dunia. Mapenzi yana run dunia. Wasanii wengi sana wamekuwa wakiimba kuhusiana na mapenzi. Lakini ile picha ya kwamba 50-50 sasa hivi, yani huyu anataka 50, mwanamke awe sawa na mwanaume, ndio inaleta usawa wa watu kuitwa Mamarioo, kwa sababu sasa hivi kuna wanawake pia wanawalea wanaume, isn't it? Si ni kweli? Ehe. Sasa imeonekana iko tofauti kidogo na hai make sense kabisa kwa mwanadada ambaye ni mwigizaji mzuri sana kutokea hapa Bongo, Shamsa Ford, ambaye yeye ameamua kushare na sisi kwamba haamini kabisa katika swala la Mamarioo, haamini kabisa katika swala la wanaume kulelewa na wanawake. Shamsa Ford ametusanua hiyo baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha yake na kuisindikizia na caption ndefu ambayo inasomeka: Sikatai kwenye mapenzi kuna kusaidiana, lakini kwa upande wangu naona ni ujinga na kuto kujiamini kama mwanamke anamuhonga au anamlea mwanaume, tena lenye nguvu zake na akili yake. Mwanaume anayependa mtelezo ukiwachunguza sana wanakuwaga na kasoro kubwa, maana mwanaume aliyekamilika huwa anapenda kusimamia kwenye nafasi yake ya wanaume hata kama ana hela kidogo. Vijana wa kiume fanyeni kazi. Kazi kulamba lipsi na kujilemba, mtaishia kuitwa panyabuku, vibenteni na majina kibao ya dharau. Eti dume zima linamwambia demu wake, baby, sina nguo ya kuvaa, pita hapo kwa huyo hapo uninunulie nguo. Na kutandika makofi, yani nimle, na kutandika makofi, yani nimlee teri na wewe pia nikulee. Aliishia hivyo. Comments nyingi zimekuwa zikimiminika na kila mtu akitoa maoni yake jinsi ya vile ambavyo Shamsa amesema kulelewa vipi kwa mtoto wa kiume is just okay au mieyusho. Mimi natamani pia kufahamu wewe unaonaje. Drop your comment. Asa sikiliza, simple way ya kuendelea kuzinjoy kali kutokea kwa mastaa unaowapenda, kuwakubali na kufuatilia kwa ukubwa zaidi ni kusubscribe to YouTube channel yetu @SamMisago, kuendelea kuzinjoy kali zaidi kama ambavyo mimi na enjoy kukupa updates wewe.